Leo tunakusanyika hapa kumwaga mama yetu kipenzi chetu Bi Ruth Kabula Bogohe, ambaye kwa hakika nami niungane na mkuu wa mkoa, nilikuwa sijui. Historia tuliyoisikiliza hapa inaonyesha wewe haukudikira ndani ya chama, ni mtu uliyelelewa ndani ya chama. Na ninashangaa Mama Chatanda yuko hapa. Hivi kwa historia hii huyu mama hafai kupewa hata jengo hivi jina lake? Manake naambiwa alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi upande wa wanawake hapa Mwanza, si ndio hivyo? Kwa hayo aliyofanya, mpaka kuna baadhi ya shule zimejengwa kwa jitihada yake. Eti hatujaona sababu ya kumpa hata jina kwamba hili jengo la CCM, ukumbi wa CCM uwe Ruth Kabula Bogohe. Mama Chatanda yupo, mjumbe wa kamati kuu, anaweza akalifanya vizuri. Ni ombi lakini kwa njia ya nyuma huko. Nimalize kwa kuendelea kusema kwamba yule aliyekuwa na bahati anaye mama amheshimu kwa magego. Mkuu wa mkoa ni mkuu wa mkoa pale Said Mtanda, lakini anaweza kutatuliwa matatizo yake na mama. Wewe ni rasi, unaweza kutatuliwa matatizo yako na mama, na mama hajafanya kazi ya urasi. Wewe ni mbunge, unaweza kutatuliwa matatizo yako na mama. Wewe ni mkuu wa wilaya, unaweza kutatuliwa matatizo yako na mama. Mimi ni shehe wa mkoa, naweza kutatuliwa matatizo yangu na mama. Ukenda kwa mama, ukifika unamwambia mama, huko kuna shida, wala nisema hivi, anaweza kukupa historia wewe hata hujui. Akwambia tulia, tuliaona hayo, walikuwepo, walifanywa hivyo, lakini alipita. Atakutuliza mpaka unarudi unatulia. Mama, kama ambavyo mama anaweza kwenda kwa daktari, wewe ukiwa mdogo huwezi kusema, mama ndio akamwambia daktari huyu tatizo lake ni hili, na daktari akapata njia kutokea kwa mama. Ndio maana Uislamu ukasema aljannatu tahta aqdamil ummahati, hata pepo ya Mungu huwezi kuipata kama hukumheshimu mama. Nimefurahi kuona namna UWT walivyojiorganize vizuri. Nimeona mpaka mwenyekiti wetu, makamu mwenyekiti nadhani kutoka Zanzibar, tunaye hapa. Hii ni ishara kwamba huyu ni mama, na hawa UWT wanatimiza dhana ya mama. Na waombeni, endeleeni kuwa walezi. Kina mama mmepewa nafasi kubwa katika nchi hii. Rais wa nchi hii ni mama, mpeni heshima. Chokochoko katika nchi hii zisianzie kwa kina mama. Tushuhudie utulivu, amani, unyenyekevu, kuheshimiana kutokea kwa kina mama. Nyinyi muwe daraja la kuifanya nchi kuwa tulivu. Nyinyi msio chokochoko ya kutoa neno huku kulipeleka huku, hasa kipindi hichi ambacho tunachoendea. Tumieni vizuri kamati zenu za chama kuanzia chini mpaka juu kuifanya nchi yetu iendelee kuwa salama, kufanya rais wetu aendelee kuhudumu salama. Niseme kwa unyenyekevu tu kwamba Mama Bogohe, umekuwa mtu mwema sana. Endelea kufundisha, endelea kufundisha ustaarabu, endelea kufundisha uungwana na kuhubiri kukubali kinachotokea. Huyu mama alikubali kilichotokea. Wewe unaenda kugombea sasa hivi, umetia tu nia, unaanza kutangaza wewe ndo mbunge. Umetia tu nia, wala jina lako halijarudi, unasema wewe ndo diwani. Sasa kitachokuja kutokea ukikosa, utadhuru watu. Tulia, fata taratibu za chama chako, halafu ufahamu sisi katika Uislamu Mungu wetu anasema kulillahumma malikal mulki, Mungu ndio anayetoa mamlaka. Tuutil mulka man tashau, Mungu anampa mamlaka amtakaye, anamuinua amtakaye na anamshusha amtakaye. Ukifika wakati huo mamlaka sasa unayaona yanatoka, yamekwenda kwa mwingine, piga magoti, sujudu, shukuru Mungu, umenitendea wema. Namwomba Mwenyezi Mungu atusamehe sote, ampe subira mama yetu, ampokee mzazi wetu. Asanteni sana.
Iqra FM.